So leo nimekuletea recipe ya kuweza kufanya uso wako ikakuwa soft. Ukiangalia soft, uso wangu iko soft kidogo. So mi nataka tu nikupatie natural recipe that enda utumie, na I'm very sure according to me, mi nimeitumia na itaenda itawork. So number one, uso yako siku zote inakuwaga na ma soft na maybe kuna time unatokewa na marashes, unashangaa like mbona rashes inajaa kwa uso wangu? Usishtuke, na kupatia recipe sahi sahi na uifanyie kazi na nitakwambia how. So mara mingi unapataga like ukitumia vitu kama ukitumia vitu kama creams sana sana zinakuharibia uso. Tuseme mfano uko na cream, unataka kutumia kuosha uso wako, unapata ile cream inakuja ina react na ngozi yako. Ni kwa nini? Ni juu ngozi yako na ile cream haziendani. You are allergic to that, to a certain thing that iko ndani yake, so huwa ina react na skin yako juu skin yako iko allergic. Chunga sana, sikwambii usitumie, lakini ukuwe aware ni gani unatumia. Number two, na ni best one, unaweza ukatumia hii. Hii naweza nikakwambia ni the best thing that ukantumia na si natural. Unaweza tumia ikakuosha uso wako vizuri. Hiyo nayo mimi nakuguarantee ukitumia for like 14 days you are okay. First thing unafaa kufanya in the morning ukiamka, osha uso, paka toothpaste, wacha for 5 minutes, enda uoshe tena na maji clean ama maji safi, baridi ama warm, any can do. Fanya hivyo for like one week na utaona mabadiliko. Ama pia jioni ukitaka unaweza ukafanya 2 times 1 ama 1 times 2, yani ulale, before ulale osha, na ukiamka osha na utani thank. Aya, hiyo nimekupatia si natural, lakini nataka nikupatie natural. So hii hapo ukiangalia ni majani chai. Unaweza ukashtuka, majani chai how? Yes, majani chai is the best face wash that mimi nakwambia tu na kuguarantee. Si ati nakufanya light skin, no, inakufanya soft skin, inatoa hizi dead skin haraka. What you have to do with this one, chemsha maji, chemsha maji kikombe nusu, alafu kisha chemsha, chukua 1 tablespoon ya majani chai, weka ndani hiyo. Sikwambia ati usichemshe nayo, no. Chemsha maji kisha chukua weka ndani ya kikombe. Ukishaweka ndani ya kikombe, eka 1 tablespoon ndani, sawa, ya majani chai ndani ya hiyo kikombe. Then next thing ufanye, make sure umenunua lemon. So lemon ni best, eka lemon ndani, na if you can afford, chukua asali. If you can't afford asali pia ni sawa. Chukua lemon na majani chai, changanya, koroga, chukua kwa sababu unajua itafura. Chukua hiyo concoction, jipake uso. Ukishajipaka uso, make sure umesugua vizuri, umesugua vizuri, umesugua kila pahali, umesugua, umesugua. Ukishasugua, kaa 30 minutes ama 15 minutes ama 10 minutes, inategemea na itakauka by. Ikishakauka tu toa. So si lazima ukae nayo tu zurure nayo, no. Ikishakauka toa. Hiyo mimi nakwambia fanya hivyo for 14 days. Either unaweza ukafanya 2 times 1 ama 1 times 1. Unaweza ukaamua ukiamka asubuhi ufanye hivyo ama ufanye asubuhi na jioni for 14 good days, your skin itakuwa poa. Aya, next natural thing yenye unaweza ukatumia ni hii hapa. Ukiangalia hii hapa ni nimechanganya turmeric, dhafai, sijui dhafai inaitwaje kwa Kizungu ama kwa Kiswahili, turmeric na dhafai na ginger. So ukitumia hiyo, I can assure you even that one you can go with it for only 4 days ama 3 days ama 5 days, inategemea na venye unaitumia. So lakini uchunge sana juu nini, ginger huwa inakuwa na unasikia ni kama inakuchoma choma uso, but sikwambia ati itakuchoma uso, ndio the best thing. Chukua hiyo, utafanyaje? Chukua koroga kwa maji, unaweza ukatumia maji warm ama baridi, any can do with this one. Ukishafanya hivyo, chukua tu kapisi, unaweza chukua, usiweke kijiko mingi, unaweza ukachukua half kijiko nusu ama kijiko moja kulingana na venye uso yako iko. Ukishachukua anza kusugua, usugue, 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 usugue uso yote. Ukishasugua unaweza ukasugua hata na shingo, juu pia shingo inakuwaga na dead skin.
Unaweza ukasugua, inategemea na venye unataka, but mi leo nitakupatia tu ya face. Fanya hivyo kutumia this yenye nimekupatia ginger. Si lazima utumie ginger, unaweza ukachukua turmeric. Kwa wenye wajui turmeric, turmeric inakuwaga ni kama ginger lakini imesagwa. Tumia yenye imeshasagwa, huwa inakuwa ni yellow. Umeona? Ni yellow. Unaweza ukatumia hiyo peke yake, kisha weka kwa maji, koroga kidogo, ikisha kuwa unasikia inakuwa uji uji, lakini sikuwe uji sana, like ikuwe kama ugali ugali. Chukua, piga scrub kwa uso, sugua vizuri, unasugua, unasugua, una make sure una feel hiyo impact, unasugua, unasugua, unaweza ukasugua huku pia, unafanya hivi, unasugua, unasugua huku, unasugua huku, sugua kila pahali. Ukishasugua hivyo, ngoja for 5 minutes, hii inakauka haraka. After 5 minutes ama 10 minutes ama ikienda sana 15 minutes, chukua hiyo maji uoshe na umake sure umeosha vizuri, alafu after hapo uoshe vidole, umeona? Juu usipoosha utakuwa na vidole yellow yellow. Ukishatumia hizi vitu zote nimekupatia leo, you'll thank me later. I don't want you to thank me right now until you practice it. Juu mimi naweza kuambia tu ukweli, nimetumia turmeric last 2 weeks na inafanya. Mi before nilikuwa natumia majani chai na lemon na zinafanya, ama nikatumia face wash, but ya face wash inakuwaga ni slow kiasi, juu unapata kuna sometimes inaweza react na skin yako, ama toothpaste pia inakuwaga ni best. Kama hutaki kutumia natural, unaogopa, tumia toothpaste and you'll thank me later.